With someone just because you have to. How is this fair to me? Why do I have to be?
Look.
Anasema kampuni yake ipo mashakani na hali ya afya yake inazidi kuzorota pia, hajui atakuwa hai mpaka lini. Makamu wake anafosi awe CEO na wanahisa wameanza kumuunga mkono. Kwa hiyo kama atachelewa tu kumweka kijana wake, basi nafasi hiyo itapeperuka. Lakini nani kwenye kampuni kubwa kama ile pale atamwamini kijana bachela? Siku zote mabachela wanaonekanaga wahuni tu. Kwa hiyo lazima kijana aoe, lakini pia muda nao si rafiki. Ni hapa ndipo Kata akaamua kuhama shule kutoka katika private school za watoto matajiri mpaka public school za St. Kayumba. Wote ambao wanasoma hapa ni watoto wa maskini tu, na ikitokea kuna mtoto wa tajiri anasoma hapa basi ni kwa nadra sana, lakini kwa sababu ya jina kubwa la babake bilionea ambaye anafahamika dunia nzima, na ukichanganya naye pia ni maarufu katika mitandao ya kijamii na watu wengi wanamfuatilia, maana jamani modo. Akaona umaarufu alikuwa nao ukichanganya na babake utaleta shida hapa shuleni, na vile wanafunzi wa St. Kayumba ambao wanapenda shobo lazima tu wataanza kumsumbua. Ni hapa ndipo akapata wazo la kuanza kuvaa elementi ya bodaboda shuleni, kitu ambacho si kawaida hapa shuleni. Wanafunzi wenzake wakabaki wanamshangaa tu, wanajiuliza, kwa hiyo siku hizi shuleni hapo anaruhusiwa mpaka bodaboda kuja kusoma? Lakini pia ukiacha umaarufu wa jamaa, jamani, bonge la handsome. Mama Chenjo akimuona tu lazima watahamasika kutenda dhambi. Kwa hiyo hapa elementi ambayo amevaa itamsaidia kuzuia dhambi ndogo ndogo. Na lengo kubwa la kuhama shule ya kitajiri ambayo alikuwa anasoma na kuja hapa, anaamini kwamba katika hii hapa shule ya kimaskini anaweza kupata wife material, yaani mke wa kuoa. Japo magoldiga waga wakosi sehemu yoyote ile wapo tu. Ndio hivyo tena, Kata anatafuta true love. Anataka mwanamke ambaye atampenda yeye kama yeye na sio umaarufu wake wala utajiri wa babake. Kata amekuwa akipitia manyanyaso mengi hapa shuleni. Wanafunzi wenzao wamekuwa wakimdharau na kumchukulia poa poa tu kwa sababu ili hapa elementi ambayo anavaa muda wote. Kuna wale ambao walikuwa wanasema inawezekana labda jamaa ana utindio wa ubongo. Inawezekanaje mtu akawa na akili timamu afu anavaa elementi muda wote tena shuleni? Kiukweli Kata alikuwa anapitia changamoto nyingi mno. Lakini kuna huyo hapa bibi ambaye anaitwa Amba. Navyosema Amba simaanishi yule pale Ambaluti. Hapana, huyu ni Amba mwingine kabisa. Huyo hapa bibi anakuambia ni zaidi ya changamoto, maana alikuwa anamwandama Kata ile mbaya mbovu. Yaani ilikuwa kila ambapo anamkuta lazima aanze kuruka naye kwa matusi. Anamtukana, anamdhalilisha, mara amwite Kata maskini takataka. Na hii ni mara baada ya Kata kumtongoza huyo hapa bibie. Kwa hiyo bibi anaona kabisa kwamba mbona Kata sio level zake, na kitu ambacho kinampatia Amba jeuri ni pesa za babake, maana anatokea katika familia zile pale za maisha bora, maisha mboga tisa ugali kitenesi. Shule nzima mtu ambaye anaendesha gari ni yeye mwenyewe peke yake. Wakati huo wanafunzi wenzake wengine wakiwa wanakuja na baskeli na wengine kwa mguu. Sasa mtu kama huyo hapo unaweza kujiweka level moja kweli? Yeye anakuambia ikifika mahali anakula dagaa, basi nyi wengine mtakula mchanga. Wanafunzi wengi wakuwa wanamtokea Amba na kumtongoza, lakini wakuwa wanaishia tu kupewa majibu ya kufedhesha. Anawaambia sio level yao, labda wakachunge mang'ombe huko. Amba akiwapa anamlingishia gari Kata. Mara kuna gari kali likaja na kusimama hapa hapa. Akatoka jamaa mmoja hivi kumfungulia mlango Kata, Kata akazama ndani. Amba akabaki limdomo wazi kama anatega nzi vile. Anashangaa maana haamini kitu ambacho kinatokea mbele ya macho yake. Na hii ndo maana halisi ya usimdharau mtu ambaye humfahamu. Huyo ambaye kamfuata Kata ni babake mzazi bilionea Dakim. Alafu mzee alikuwa juu kama mtoto wake waga anavaa elementi shuleni. Kwa hiyo akabaki anashangaa tu inakuwaje kwaje tena muone anavaa elementi au amechanganyikiwa nini? Akawa anamuuliza sasa wanawake watakuwa wanakuonaje na wakati umeficha sura? Si unakumbuka nilikwambia utafute mwanamke uoe hivi karibuni tu? Sasa kwa leo utampataje mwanamke kama sio tu kuogopesha watu? Acha kuvaa elementi mwanangu, ili wana kuona yupo reception yako. Mzee kadri ambavyo siku zinazidi kwenda hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Na madaktari walishamwambia kwamba ugonjwa wake wapo hauna dawa wala utibiki. Kwa hiyo ana muda mfupi tu wa kuishi hapa duniani. Na ndio maana mzee amekuwa akimkazania sana mwanaye aoe ili aweze kumrithisha iwapo kampuni yake. Maana hakuna mtu mwingine ambaye anamwamini kwamba akimwachia kampuni inaweza kuwa katika mikono salama. Lakini Kata pia hataki kukurupuka, na hii ni kwa sababu anataka apate wife material, mwanamke ambaye anastahili kabisa kuwa mke wake. Maana wahenga wanasema kwamba kosea vyote lakini sio kuoa. Ukikosea kwenye kuoa utajuta, nakwambia. Hey. Ukiacha Kata pia mzee ana binti mkubwa tu ambaye anaweza kumwachia kampuni, lakini akiwaza jinsi ambavyo wanawake hawaaminiki katika masuala ya uongozi, mzee anachoka kabisa na kujikuta kwamba hawezi kumwachia binti yake. Japo binti yake amesomea mambo ya uongozi, lakini bado mzee ashawishiki naye kuweza kumwachia kampuni. Kuna siku moja hivi Amba akiwa anamzongazonga Kata kuvua elementi yake ili aweze kuiona sura yake. Sasa katika kulupushani za hapa na pale, Amba kafanikiwa kumvua Kata elementi. Hey. Anakuta kumbe ni bonge la handsome. Alafu kumbe ni mtu maarufu tu ambaye alikuwa akimfuatilia toka kitambo. Lakini ndio hivyo tena, alikuwa juu kutokana na hapa elementi ambayo alikuwa anavaa siku zote. Lakini leo hii kagundua.
Wanafunzi wengine pia kuiona sura ya Kata wote wakajaa kumshangaa, maana pia nao wanamfahamu na wago wanamfuatilia sana katika mitandao ya kijamii. Maana jamani modo, alafu babake pia ni bilionea. Kati yao machanja ambao wako hapa, kuna baadhi yao alishaga watongoza Kata, akaishia tu kutukanwa, akaambiwa kwamba yeye sio level zao, na kama anataka machanja basi akawatafute bodaboda wenzake. Maana huo muda wote alikuwa anahisi kwamba Kata ni bodaboda kutokana na ile pale makofi yake ambayo anavaa bodaboda. Lakini leo amejua kabisa kwamba sio yule Kata ambao wao walikuwa wanamdhania. Kata huyu hapa ni yule Kata ambaye ni mtu maarufu, lakini pia babake ni bilionea. Kata akaamua kusepa tu, akaona hapa machanja wanapenda pesa zangu na umaarufu wangu, lakini hawanipendi mimi. Na ndio kitu ambacho Kata alikuwa akitaki kabisa. Na ndio maana akaamua kuvaa elementi ile pale ili kama mtu atatokea kumpenda basi ampende yeye kama yeye, na sio muonekano wake, umaarufu wake ama pesa za babake. Kwa hiyo wanafiki leo kawajua, wameumbuka mchana kweupe na wachawi wanashuhudia. Mzee kuona siku zinazidi kwenda alafu Kata haoneshi dalili yoyote ile ya kuoa. Mzee anasema, sikiliza mwanangu, kama umeshindwa kutafuta mwanamke ambaye nikwambia utafute ili uoe, basi mimi kesho nakuletea mwanamke. Na sio tu mwanamke, bali ni mwanamke ambaye anatoka katika familia yenye pesa, na si hapa takataka takataka hawa. Naamini kabisa lazima mtendana naye tu, kwa sababu wote mnatokea katika familia za kitajiri. Kesho yake Kata anarudi kutoka shuleni na kuta kuna ugeni hapo nyumbani. Akawa anashangaa tena ugeni umetoka wapi? Ili anaangalia vizuri anamuona Amba. Babake anasema yule mwanamke ambaye nisema nitakuletea ndo huyo hapa. Ni mtoto wa rafiki yangu na nimeshaongea na babake tumeyamaliza. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni nyinyi tu kukubaliana basi. Kata akaishiwa nguvu kuona kumbe mwanamke mwenyewe ambaye babake alisema atamletea ni Amba. Yule msichana mwenye madharau. Kwa muda huu Kata alishindwa kuongea chochote kile, mpaka pale ambapo wageni waliondoka ndipo akaenda kumwambia babake kwamba baba, mimi huyu mwanamke ambaye umeniletea mimi simtaki kabisa kumuoa, kwa sababu kwanza kabisa sijampenda, lakini pia sio chaguo langu. Sasa unatakaje ni wewe mwanamke ambaye umemchagua wewe na si ambaye nimemtaka mimi? Hiyo hapo sio fair baba. Mimi nasema kabisa baba, akia Mungu huyu mwanamke mimi siowi. Na ikitokea nimeoa labda kama Mungu shangazi yako, lakini kama Mungu sio shangazi yako nakwambia baba, walai tena siuowi. Lakini kwa upande wa Amba, yeye tayari amesharidhia kuolewa na Kata. Na hiyo hapo ni baada ya kujua kwamba kumbe Kata ni anatokea katika familia ya kitajiri. Maana muda wote ule kule shuleni alikuwa na msanifu anamtukana kwa sababu alijua ni maskini maskini tu. Lakini baada ya kujua ukweli, yeye mwenyewe ameanza kumpapatikia na kutaka kuolewa naye. Lakini ndio hivyo tena, Kata hataki kwa sababu anajua tabia zake kwamba anadharau, anaona kama vile maskini sio watu. Sasa Kata anafikiria vipi kama siku ikitokea umeoana alafu akafilisika, si atamwacha kwa sababu ni maskini? Maana kitu ambacho anakiangalia ni utajiri tu na si utu na mapenzi ya kweli. Maneno ya Kata alimuumiza babake na kumvunja moyo. Pale pale ile babake ikabadilika, akawa anahangaika kuhema, anahema kwa tabu, anakohoa kwa tabu, kifua kinabana, akawa anaongea kwa tabu tu. Hivyo hivyo kwa tabu akawa anasema kwamba sikiliza mwanangu, nakupatia wiki moja tu uwe tayari umeshatafuta mwanamke ambaye unasema unamtaka, lakini nje hapo utamuoa Amba utake usitake, hiyo hapo itakuwa ni lazima sasa. Maana nimekupatia muda lakini umeshindwa kuutumia, sasa mimi nifanyaje? Au unataka kampuni niwaachie watu ambao eleweke ili waweze kuiua? Na ndio kitu ambacho mimi sikitaki, na ndio maana nataka wewe mwanangu uweze kuishikilia kampuni, maana muda wote mimi naweza nikapoteza maisha. Si unajua tena madaktari wameniambia kwamba sina muda mwingi wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo naomba uzingatie na ufanye hicho kitu ambacho nimekuambia na kupatia wiki hii moja tu. Kata kuona hapa nikileta uzembe nitaoleshwa Amba. Akiwa katika harakati za kutafuta mama chanja akakutana huyu hapa bibi ambaye anaitwa Zo. Ni mwanafunzi mwenzake ambaye anasoma naye katika shule moja. Zo ni aina fulani vya msichana ambaye anaga mambo mengi, hata kwenye mitandao ya kijamii yenyewe kwanza hayupo. Yaani anaishi maisha yake tu, na ndio maana hata hapo alipo hajui kama Kata ni maarufu kiasi gani wala baba yake ni bilionea. Yeye anajua labda ni mtu wa kawaida kawaida tu. Yeye kampenda tu jamaa jinsi alivyo. Na hiki ndio kitu ambacho Kata alikuwa anakitaka. Alikuwa anataka mtu ambaye atampenda yeye kama yeye, na si sura yake, umaarufu wake, wala pesa za babake. Kwa hiyo Kata amefanikiwa kupata jiko, mtu ambaye anaamini kabisa kwamba anaenda naye kufunga naye ndoa. Yaani chapu bila kuchelewa akaenda kumtambulisha kwa babake. Akamwambia baba, ndio huyu hapa mwanamke ambaye nimempata, ambaye mimi nampenda kuliko kitu chochote kile. Lakini shida ikawa ni moja tu, Zoe anatokea katika familia ya kimaskini. Mzee akapinga akasema, hapana mwanangu, huwezi kuwa mwanamke maskini hata siku moja. Na hapa mzee aliongea mbele ya Zoe, wala kutaka kufunga wala kupiga piga makono kama Mafikizolo. Anasema sasa inakuwaje kama ikitokea siku umeyumba kiuchumi? Ni nani ambaye atakubaka hapo pale ambapo utakuwa umepata matatizo? Inatakiwa upate mtu ambaye kidogo ana uwezo, anaweza kukusupport pale ambapo unakuwa umeshuka chini, na sio kuona wanawake ambao ni tegemezi tegemezi hawa. Na ndio maana mimi nikakuchagulia yule pale mwanamke ambaye anaitwa Amba, kwa sababu najua kabisa kwamba kwa ana uwezo. Kwa hiyo ikitokea labda umeshuka, yeye atakusaidia. Yeye kashuka, wewe utamsaidia. Lakini unaletea mtu kama huyu hapa ambaye wazazi wake wenyewe anasema kwamba wanafanya kazi ya ufagizi tu, sasa atakusaidia kwa kipi? Kwa hilo mwanangu, hapana.
Siwezi nikakubali muoane na huyu hapa binti. Da maskini za watu. Akainuka kwenye kiti na kuondoka zake. Yaani kwa sababu ya umaskini tu baba mkwe hataki olewe na kijana wake. Inasikitisha, na ndio maana watu wanaochukia sana umaskini. Umaskini ni mbaya jamani mwe. Lakini kama ingekuwa tajiri unadhani kwamba hiki hapa ambacho kimemtokea kingemkuta? Lakini ndio hivyo, kwa sababu ni maskini ndio maana amekataliwa. Na ndio maana tunaambiwa tutafute sana pesa. Mzee akaamua kutumia mamlaka yake, akaolesha Amba na Kata tena kinguvu tu, japo Amba alikuwa tayari amesharidhia kuolewa na Kata, lakini Kata yeye hataki. Hapa siku ya leo mzee akaita bodi yake yote ya kampuni ili amtambulishe kijana wake kama CEO mpya, lakini pia mrithi wa kampuni. Lakini Kata akakataa kata kata, akasema baba, naamini unanipata. Kama kigezo cha kuwa CEO ni kuwa na Amba, baba mimi nasema hapana, haiwezekani. Mimi Amba nilishakuambia simtaki, na kama utaendelea kunilazimisha basi kiapa cheo bora umpatie mtu mwingine, lakini sio mimi. Maana mimi na mtu wangu ambaye namkubali na si Amba. Sasa inakuwaje unaniforce eti kisa tu cheo? Hapana baba, unachonifanyia sio fair. Yule jamaa makamu wa mzee ambaye alikuwa anakivizia cheo cha CEO alifurahi huyo, akahisi kabisa kwamba lazima ikiapa cheo kimwangukie yeye, maana Kata ndio hivyo tena amekipiga chini cheo. Binti wa mzee akajitokeza na kuanza kumpiga maswali huyo hapa makamu wa mzee. Lijamaa likabaki linajiumauma tu, hata kujibu maswali aliwezi. Na hapo ni kwa sababu bibi alikuwa anauliza maswali magumu, ni hatari, kitu ambacho lijamaa lilikuwa lijatarajia kabisa kukutana maswali kama haya. Binti anasema kwanza taarifa zako zote ninazo za kumwibia mzee katika kampuni yake, na kama unataka ushahidi pia ninao. Mzee akabaki ametoa tu mimacho anashangaa, maana vitu vyote hivi hapa alikuwa hajui kwamba ili hapa makamu wake lilikuwa linamwibia katika kampuni yake. Ni hapa ndipo mzee akaona kumbe binti yake ana ujasiri kiasi hiki na ana uchungu na kampuni, ndio maana ametafiti mpaka kujua kwamba huyu hapa jamaa alikuwa anaibia kampuni. Akaona kabisa kwamba huyu hapa binti yake anafaa kabisa kuwa kiongozi. Ni tofauti kabisa na mara kwanza ambavyo alikuwa anamchukulia kwamba kwa sababu tu ni mwanamke basi hatafaa kuwa kiongozi. Kuna wakati hata wanawake pia wanaweza kuongoza na kuwa viongozi wazuri tu kuliko hata wanaume. Akaamua kumkabidhi binti yake kampuni, lakini pia akamruhusu Kata amuoe Zoe. Na hiyo hapo ni mara baada ya kujua kwamba kitu ambacho alitaka kukifanya sio sahihi. Inatakiwa mtoto akimpenda mtu basi mwache amuoe yule mtu ambaye anampenda yeye, na siwe mzazi kumchagulia mtoto kwamba muoe mtu fulani kisa tu wewe unataka muoe hapo mtu ambaye unamtaka. Hiyo hapo inakuwa sio sawa. Mzee akawapatia Kata na Zoe baraka zote za ndoa, na akamwambia Kata kwamba saidieni na sister yake kuongoza kampuni. Na baada ya miezi kadhaa tu kampuni ikaanza kukua kwa kasi ya ajabu, mpaka mzee mwenyewe akabaki anashangaa. Na ule pale ugonjwa ambao alikuwa anaumwa mzee, ambao hata madaktari tu walikuwa wameshamkatia tamaa, walisema kwamba hawezi kupona, lakini ajabu tu Mungu akamsaidia na ugonjwa pia ukapona. Hii ndio maana halisi ya kwamba muujiza waga uchagui kwamba unaumwa kitu gani wala ugonjwa ambao unakusumbua una ukubwa kiasi gani. Mungu akiamua kukuponya na kuponya. Ndio kitu ambacho kimemtokea mzee. Na hapo ndio mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa chao.